Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa.
Kamani.
Mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu
Kamani. Kamani.
kwa kazi nzuri anayofanya, lakini pia kuunda hii wizara.
Kamani. Kamani.
Lakini kwa masikitiko makubwa
Mheshimiwa, nataka kuchangia Jumatatu.
naona kwanza ni siungi mkono hoja ya wizara hii,
Naomba kuchangia Jumatatu. Ulinzi na usalama si mambo ya nje pia.
lakini pia ninatoa wito kwa wabunge wenzangu watakaonifuata wasiunge mkono hoja ya wizara hii kwa sababu imeshindwa kuchukua hatua ya kulinda Watanzania hasa watoto pamoja na kulinda maadili yanayoharibiwa kwa kisingizio cha ushoga.
Sina mambo ya nje pia mimi. Sinaruhusu mambo ya nje. Wizara ya ulinzi, mambo ya nje ni lini? Ndani ya wiki ile. Lakini si ndio inahusu mambo ya uraia pacha na nini, si mambo ya nje ndio mambo ya nje.
Tunatenga rasilimali hapa kama wabunge kwa ajili ya kutoa nafasi kwa serikali kwenda kufanya kazi, lakini jambo hili nasema limewashinda.
Kule nianze.
Na ningeenda mbali zaidi, ningesema hawa waliopo kwenye hizo nafasi wangeona aibu kwa jinsi ambavyo wanamdhalilisha Mheshimiwa Rais kwa kushinda kuchukua hatua. Wangepisha hizo nafasi ili watu wenye uwezo wangepewa hizo nafasi wakatendee haki taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwenye Biblia Warumi wa kwanza aya ya 26 inasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Aya ya 27 ama mstari wa 27 unasema, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa. Wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Lakini ipo zaidi mistari ya Biblia iko mingi, lakini ukienda kwenye Qur'ani pia, ukienda kwenye Suratul Mu'min aya ya 5 mpaka ya 7 inasema, na ambao tupu zao wanazilinda isipokuwa kwa wake zao au kwa wale ambao mikono yao ya kiume inawamiliki. Ukienda pia kwenye sura ya 7 aya ya 80 mpaka 81 inasema, nyinyi mnawaendea wanaume kwa kuwa ndio mnaowatamani badala ya wanawake, ama nyinyi ni watu wafujaji, wakatili. Nikienda hata kwenye katiba ya nchi ninayo hapa vifungu vinavyoonyesha jinsi ambavyo sheria ipo inayopinga mambo ya ushoga. Kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 na marejeo ya mwaka 2020 na 22 inasema, kwanza kifungu hiki kinazuia kufanya mapenzi kinyume na maumbile na adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 30 jela au kifungo cha maisha, na ikifanyika kwa mtoto adhabu ni kifungo cha maisha. Ninaenda tena kifungu cha 155 kinasema kwamba kinakataza kujaribu kufanya mapenzi kinyume na maumbile na adhabu yake ni kifungo sio chini ya miaka 20 jela. Pia yapo matamshi ya viongozi wetu. Waziri Mkuu mwaka jana wakati anahitimisha bunge hapa alisema kabisa kwamba nchi yetu inapinga ushoga na matendo yote yanayoenda kinyume na tamaduni na desturi za nchi yetu pamoja na mila za nchi yetu. Sasa nyie kigugumizi cha kuchukua hatua dhidi ya huu uovu, huu uhalifu, huu uchafu, kigugumizi hicho mnakitoa wapi? Katika haya niliyoyasema humu, dini, Mungu pamoja na katiba yetu ya nchi inapinga. Nyie kigugumizi mnakitoa wapi? Naomba mfanyie kazi ripoti ya Mwakyembe. Kataeni wale wasanii, waziri wa mambo ya ndani, wale watu wanaojitangaza kuwa ni mashoga, umekabidhiwa mapolisi nchi nzima, kwa nini hauchukui hatua? Una kigugumizi gani? Mnatumia rasilimali ya nchi hii lakini hamtutendei haki kama Watanzania. Waziri wa afya uko wapi? Hatuoni taarifa zinatolewa lakini hamchukui hatua. Ninaomba mamlaka zote zinazohusiana na jambo hili mkae mjitafakari kama kweli mnastahili kuendelea kuwa kwenye hizo nafasi.
Huku kizazi cha Watanzania kinaangamia.
Asante sana.
Rejeeni kile kizazi, watu wa kaumu Lut ambao Mwenyezi Mungu aliwapindua na kuangamiza, aligeuza ile ardhi kinyume juu chini. Nyie mnasubiri nini kuacha kuchukua hatua?
Asante sana Mheshimiwa Ramadhan.
Taasisi mbalimbali zinazounga mkono hoja jambo hili, watu wanaojitangaza waziwazi kuwa wanafanya mambo haya wachukuliwa hatua, vinginevyo hatutaelewana.
Asante sana.